Mheshimiwa, umeambiwa sana juu ya sympathy, kwamba naomba sympathy, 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 naomba huruma ya mahakama. Mimi siombi huruma ya mahakama, sijaomba ruhusa ya mahakama hata kidogo. Siombi na sitaomba ruhusa ya mahakama.
Endelea.
Nachotaka na ambacho nakisimamia ni kwamba utaratibu wa mahakama usichezewe, usiwe abused kama katiba inavyomtaka DPP. Ahakikishe hakuna abuse of the court process. Kwa hizi ninachosema, siombi ruhusa huruma ya mahakama na sijaomba na sitaomba.
Rudia tena. Rudia. Ndio.
Ninachotaka ni kwamba utaratibu wa mahakama usichezewe. Hoja yangu ni kwamba mawakili wa serikali na DPP anachezea utaratibu wa mahakama, na nimesema hivi, these interminable adjournments are classic abuse of the court process, na wanawajibu kikatiba, nimesema, wa kuzuia abuse of the process, na sheria yao inasema wazuie the National Prosecution Service. Badala ya kuzuia abuse of the court process, they are abusing it themselves. And I'm saying mahakama isikubali tena. Sio kuomba huruma, sio kuomba. I'm not the kind of person who will seek sympathy ya mahakama, kwa sababu nasimamia ninachoamini kuwa ni cha kweli.
Updates za mbinguni miongoni mwa yaliyomo moyoni mwa Mungu leo. Kutoa klipu hii sina maana judge ama hakimu aliyeamua, anayeamua ama anayesikiliza kesi ya Lissu na kesi zingine zote huwa wanaamua kwa hasira, pengine ikionekana mshtakiwa ni kama jeuri. Lakini ninatoa klipu hii nikitoa angalizo na ni wazavyo. Mara nyingi huwa nahisi ndivyo Mungu awazavyo, ya kwamba mtu akiwa kwenye maumivu akatumia lugha ya kujihami ama inayoonyesha jeuri, tusichukulie sisi kama binadamu, mimi naongea na roho ya binadamu, tusichukulie kwamba anapambana, hajakoma, ni jeuri. Na pengine na sisi tuongeze kutia chumvi kwenye kidonda kwamba ili akome. Mithali 15 mstari wa kwanza imeandikwa hivi: jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Kwa namna moja ama nyingine, nisemacho ni hiki: tutafute njia bora za kufanya watu, mtu anayelia, anayeumia, tuone ni ubinadamu, ni kazi ya sheria, ni kazi iliyolengwa, kwa sababu mwanzilishi wa sheria ni Mungu. Ni kazi iliyolengwa kwenye sheria. Sheria ziwe zinafanya kazi ya kuwatoa watu kwenye uchungu haraka iwezekanavyo. Yaani sheria zitusaidie kumnasua mtu haraka sana kwenye uchungu. Yaani ikimwona kuna mtu analia, kuna mtu anaumia, ubinadamu wetu tutakachoita kazini, nimeenda kazini, nafanya kazi. Sheria zetu, maamuzi yetu, uongozi wetu unafanya kazi ya kumtoa mtu kwenye kilio haraka, kwenye uchungu haraka. Lakini sio pengine akiwa kwenye uchungu fulani tu tunaona tuone kama hutakosea tena, tuone kama sioni mimi kama Kama mwisho wa pengine mtu mwingine unahisi cheo, nafasi fulani ni ubabe, ni kutunisha msuli. Hata kama uliwahi tunishiwa msuli mahali, unaweza ukawa binadamu wa maana zaidi wewe ikiwa utatumia cheo utakachokuwa nacho, utazitumia sheria ziwe za nchi, ziwe za Biblia, kuhakikisha zinatumika kuondoa uchungu au maumivu ndani ya mtu. Nilichosema wanadamu, huku tuliko siko, huku tuliko siko, na namna tunavyokwenda, kiukweli kabisa jahazi litazama. Mimi nionacho, mtu akiwa katika uchungu, maumivu fulani, hata akionyesha kujihami, akionyesha jeuri, akionyesha kuna namna na kutisha, kuna namna ana watu nyuma yake, wewe mimi nionacho ni busara, ni neno la Mungu, ni ubinadamu, ndio tafsiri ya utumishi ilivyolengwa. Huyo mtu wewe jifanye, mpe ushindi, mpe ushindi. Yani fanya kitu ambacho kitamtoa kwenye nafuu, kwenye uchungu huo, kwenye maumivu hayo, hata kama ataenda kukukebei na kukukejeri. Kimsingi kuna kushindwa ambako ni kushinda. Ukiwa na mamlaka fulani na uwezo fulani, kuna mahali ukimpa kushinda mtu ambaye alistahili kushinda, pengine ametumia hata nguvu ambayo haistahili, lakini unaona tu kwa sababu ya maumivu yake. Nijuacho, ukimpa kushinda kwa sababu tu umezingatia zaidi kwamba we ni binadamu kama mimi, nisingependa uumie kwa namna yoyote, kwa sababu na mimi sipendi kuumia. Mimi ninachojua unayekuwa umeshinda ni uliyewaza ubinadamu huo. Kwa hiyo ushauri wangu kwa kesi ya Lissu na kesi nyingine yoyote, tusiangalie kile kinachoweza kupewa jina kama jeuri, unajifanya bado jeuri, bado haujakoma. Angalia heshima ya kuamua kwako. Ikiwa kuna namna yoyote ambayo kunaweza kuwa na maamuzi yanayoonyesha either ngoja uone mimi ni nani. Hapana, hapana, we ni mtu. Yani jua tu we ni mtu, uvuki utu. Cheo na nafasi yote ni majani tu. Tuliumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Ukiamua vema utapata kibali, ukitenda vema utapata kibali. Ukiamua vile ambavyo mtu alipaswa kuamua. Hakuna cheo, hakuna nafasi inazidi utu. Utu uko juu ya cheo chochote. Mtu ni zaidi ya cheo chochote. Hii ambayo shetani na ushetani umepandikiza kwenye mioyo ya watu, utaniona mimi ni nani, hauzidi utu. Ila kwa kadri unavyotaka ufanye kuwa ni zaidi ya binadamu, ndivyo unavyoharibu hata cheo, hata nafasi, hata mamlaka na ubinadamu wako. Na ukumbuke tuna maisha kesho. Tuna maisha. Watoto wako wataishi kesho. Wataishi kesho. Nawahakikishia, sijui. Acha nisome Biblia katika kitabu cha Mithali 15 mstari wa kwanza. Mithali 15 mstari wa kwanza imeandikwa hivi: jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu.
Jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Yaani ni mtu kweli unamuona kabisa anajibu, anaongea kana kwamba kuna watu wanaweza akawa nyuma yake, kuna watu wanaweza, wewe na wewe si vema, si vema. Niongealo na weka vizuri, sina maana kuna maamuzi yoyote ya hasira, ila naongea tu. Ikitokea popote utakapokuwa, kazini kwako, popote utakapokuwa unaona kuna mtu yuko kwenye machungu, kajibu kwa jeuri, kajibu vibaya, ni neno la Mungu. Ikiwa utatafuta umtoe kwenye huo uchungu, hata kama atasherehekea yeye ushindi, hata kama yeye ndiye atakayekuwa anasherehekea kwamba nimewatisha, nimewaonyesha, we mtoe kwenye uchungu anaokuwa nao, alafu baki umeshindwa ukiwa umeushinda ubinadamu, ushinda haki, umeshinda uchamungu. Na wakati huo nimalize kwa andiko hili na jitafakari. Naongea kwa lugha ambayo naamini ina pumzi ya Mungu ndani. Jitafakari. Kwa mfano katika Mithali 29 mstari wa 2 inasema, wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Pima sana ukiwa na jamii yenye maumivu. Pima sana ukiona watu wanalia, na pengine wanaolia, wanaoumia si wezi, si wauaji, si wabakaji. Hata kama wanafanya hayo, pengine kuna namna tu za mifumo mibaya inapelekea wafanya hayo, lakini hasa moja kwa moja ambao si wezi, si wauaji, si wabakaji, pengine kuna jambo fulani wanalalamikia kwamba haliko sawa. Hao kwa kulalamika kwao wanatwishwa mzigo mwingine. Nisemacho, nionacho, utakuwa kwenye sehemu ya wenye haki, kwenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Utakuwa kwenye sehemu, kwenye upande wa, itakuwa wakati huo ni mwovu atawalapo, ni waovu watawalapo. Kama tu mtu ambaye moyo wako unakwambia huyu hana hatia, huyu kibinadamu kabisa, kwa sababu binadamu anaijua haki iliyo juu ya sheria. Binadamu anajua kuna sehemu kubwa sheria zimekaa kimtego ili kumtesa mtu, kumuumiza mtu asiyestahili. Binadamu anajua hilo. Mwanadamu yoyote anajua hilo. Mimi wito wangu ni binadamu yoyote, tendea haki kuishi kwako. Tendea haki kuishi kwako. Watu kulia tusiite ni ushindi, tusiite tulikuwa kazini. Unaenda kazini sehemu ambayo utakuta watu, mtu anaumia, mtu analia, mtu anatafuta kifanyike chochote asiwe kwenye mateso hayo. Pengine kwa ubinadamu wako kabisa hutafuti namna umtoe hapo na unaita ulikuwa kazini. Mimi wito wangu ni huu. Najua watu kuna wakati mtakuja kusema hapana, tulikuwa tunatumwa tu, tulikuwa tunaogopa tu, maisha yetu ilikuwa njaa. Nawahakikishia dhambi zote, wote waliotenda dhambi walikuwa na sababu hiyo, ilikuwa njaa. Lakini Yesu kuna mara aliambiwa na Shetani, geuza mkate huu, kwa sababu Yesu ana njaa. Yesu akasema imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate tu. Mimi ushauri wangu, hapa ilipotufikisha njaa sasa ni pabaya. Hapa ulipotufikisha sasa ubinafsi wa kwamba tungoja mimi niwe salama, watoto wangu wawe salama. Sasa hapa tulipo Watu wa Mungu ni pabaya. Fike mahala kwenye nafasi yoyote, kokote kakoita kazini, ita kazini ikiwa utaenda kusababisha faraja, utaenda kuwa sababu ya mtu kutoka sehemu fulani yenye uchungu, mtu au watu. Ita ulienda kazini. Nje na hapo, hiki kwa mujibu wa Biblia, hata kwa utu wetu na ubinadamu wetu duniani, nawaambia hiki tunachoendelea nacho katika wakati huu, hiki sio kazi. Sijui, lakini kwa nini? Pengine wote tunaweza tukawa tunafahamu kwamba ubaya una kikomo, ubaya una mwisho, na ya kwamba unaweza dakika yoyote ukafika mwisho. Kwa bahati mbaya sana, karibu kila mmoja anasema tunafanya haka tu, mbele huko tutatafuta namna ya kukwepa ili tusionekane, tuonekane tulikuwa tunatumwa tu, tusionekane nilikuwa ni mimi pale. Hapana. Ubaya unakuwa mgumu sana kama umeendelea sana na wa mwishoni mwishoni, kwa sababu huwezi, naamini kabisa yeyote ambaye unaweza ukawa unashiriki ubaya, kuumiza ubaya namna yoyote inayomuumiza mwingine, ubaya namna yoyote ambayo mtu yuko kwenye maumivu, wewe una wajibu wa kumletea nafuu au kumtoa kwenye maumivu hayo, na hujali ama hufanyi likupasalo hapo immediately, siku hiyo hiyo, wakati huo huo. Haihitaji kwamba nitajua nitakavyofanya baada ya miezi mitatu, baada ya siku tatu. Hapana, fanya leo. Hata ungekuwa wewe siku ya maumivu leo, ungetaka kama kuna mtu anaweza akakutoa hapo, akutoe hapo. Mshikwa na ngozi ndiye ambaye ataitwa mwizi. Wala ambao mtakuwa sehemu ya maumivu mwishoni mwishoni, ndio ambao mtakuwa kwenye orodha ngumu sana ya watu wabaya kabisa wasiostahili kuishi. Vizuri sana kufanya maamuzi ya kina Musa. Kwa imani Musa alikataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa muda wa kitambo. Ni hatari sana kwa sasa mtu kuamini katika ubinadamu, kwamba binadamu ni zaidi ya sheria, binadamu ni zaidi ya kazi, ya chakula, ya faida. Pengine kwa sasa ndio utakayoonekana hujui kula na kipofu, huna hekima, lakini iangalie, sikilize sana nafsi yako, sikiliza sana neno la Mungu li hai hata sasa, li hai hata kama limezungukwa na matapeli wengi wamelipotoa kiasi kwamba anayeweza kawa analizungumza direct na moyo wako kama hivi, anaonekana hana hekima, anaonekana hahubiri neno la Mungu, lakini li hai, linaongea na moyo wako. Mwisho nitoe wito na pendekezo kwa kesi ya Tundu Lissu. Yeyote unayehusika, fanyeni namna asiwe kwenye uchungu huo alionao. Sio mpaka tusubiri hizo tarehe, hapana. Fanyeni namna iliwahi fanyika, mbona kwa kina Mbowe iliwahi fanyika huku na kule, Mbowe akaibukia Ikulu. Ni kweli inawezekana Tundu Lissu hawezi kuibukia Ikulu sababu ya moyo wake na namna zake, lakini isichukuliwe ni ujeuri, isichukuliwe hajakoma. Hapana, ifanyike namna yoyote. Kuna wakati nishauri hata mambo ya Dr. Slaa, mbona yalifanywa fanywa tu pale yakapotea kirahisi sana. Tabu ikiendelea siku nyingi inaweza ikachukua pia siku nyingi records zake na alama yake kuja kupotea, na itazalisha Jambo ambalo tunaweza wengi tukaja au mkaja kugeuka na kwamba kwa nini pale tusingesimama mapema. Hakuna anayeshinda mwanadamu mwingine anapolia au kuumia, na hasa ambaye hajafanya kimpasacho kuumia hivyo. Natoa wito wa neno la Mungu, na wito wangu mkuu sana ni njoni tuzungumze, njoni tuhojiane, njoni tuone tumefikaje hapa. Anyway, asante kwa kunisikiliza. Hii ni sauti ya mtu aliaye akiwa ametokea kumhifadhi Sifa, na ni sauti ya mtu aliyekuwa akilia akiwa ametokea gerezani. Kabla ya hapo alikuwa akilia akiwa nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afae katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwamuzi wa mwisho yu karibu kuja. Ni maana neno Maranatha.